Enyewe ni ghetto President Gaucho. Enyewe Gachagua unatuonyesha mambo na hao watu wako wa Central. Hao watu wa Mirima enyewe mnatuonyesha mambo. Sasa wewe hii chama yako ya visiwi, Kenya hapa kuna visiwi kweli? Eh? Najua umeanza hiyo chama ya watu wa Central ndio visiwi. Juu ninakaa ni kama mkichagua Ruto mlikuwa vipofu, so sasa hii mmekuwa kisiwi. Visiwi sasa iko hapa Central. Sidhani kama Wakisii wanaweza kuwa visiwi, sidhani kama Wacoast wanaweza kuwa visiwi, sidhani kama Waluhya Mali Malala na kudanganya wanaweza kuwa visiwi. Kenya watu wamezoea either unakula machungwa moja vizuri ile imeiva, ukishakula ugali yako na nyama unakula machungwa, ukishakula machungwa then unakuja unalala kwa wheelbarrow inasukuma we polepole ukienda kwako. Lakini visiwi watu hata ukiwapigia nduru wasikii, ni watu wa Central since independent hawajawahi sikia, hawajawahi jua, hawasikiangi kitu. Hata wakiambiwa hii governor, hii uongozi si mzuri, hawasikiangi. Saa zingine wanajifanyanga vipofu. Sasa wanaraundi macho yao imefunguka, sasa masikio yao ndio wasikii, na baada hawatawahi sikia. Central si mko na kazi. Sasa hii hata Uhuru aliletea nyinyi salamu ya Jubilee amukuona. Jamaa anawaletea kisiwi eti nyinyi watu wa Central juu hiyo chama haiwezi husika Western, haiwezi husika Coast. Coast watu wote wako na macho wanaona na wako na masikio wanasikia. The same na Western wako na macho wanaona na wako na masikio wanasikia, na bado wanaweza nusa kitu mzuri na wanaweza test kitu tamu, unaona. Na Wakenya wawezi kuwa visiwi, unaona. So hiyo chama yako ya visiwi peleka Central tena wazidi kukua visiwi kabisa. We ambao ulikuwa unasema Kenya ni Kenya ya shares, hawakukuwa wanasikia. We ambao ulikuwa unasema shares unapewa kulingana vile ulipiga kura, wa Central hawakuwa wanasikia. Wao walikuwa wanasema oh, eti Uhuru Kenyatta kwani yeye ndio nani ama mama yake ndiye alizaa nini akuwe na kampuni ya maziwa peke yake? Watu wa Central hawakuwa wanasikia. Ukienda ama hiyo wakati walikuwa vipofu hawakuwa wanasikia na hawakuwa wanaona. Ukienda kuiba vitu za Uhuru pale hawakukuwa naona na hawakuwa nasikia. Ukituma vijana waende kwa gasi ya Raila pale nini, wanataka kuumiza mama yetu Mama Ida Odinga, watu wenye hawakukuwa naona na hawakukuwa nasikia. Ndio maana walikuwa vipofu, sasa ni visiwi hapa Central. Watu ni vipofu na tena ni visiwi. Kama watu wa Central wakujiniwa na ukituma vijana watu waende kwa Uhuru family hawakukuwa naona na hawakukuwa, walikuwa visiwi. Ukitaka kuua Raila Odinga pale ukipigwa bullet mingi, walikuwa visiwi na walikuwa vipofu, hawakukuwa naona. Gachagua na watu wa Mount Kenya. So sasa hii mmesema Jubilee si chama, Wiper haiwezi kuwa chama, alafu sasa mnataka kuweka Wakisii wa join Jubilee. Yaani Matiang'i abebe Wakisii kutoka ODM na UDA wakina Osoro na kina Simba Arati wa join chama ya Wamunyoro ama join chama ya Uhuru. Yaani Kisii wause Jubilee, sio party yao. My friend, Wakisii nayo wataona mapema sana, watu wa Western pia wataona mapema. Nataka kuwa promise, Ruto anahitaji tu support ya Odinga, Mama Ida, Junet Mohamed na mimi Gaucho. Atakuwa amepita mapema, kwa sababu hii nimeona mtu anavaa avai hata nguo yake ya chama, anavaa kama Shaolin Temple. Badala Gachagua avae chama yake, hata yeye mwenyewe amini hiyo chama. Amevaa kama ule Shaolin alikuwa anapigana na Bruce Lee kwa movie ya Enter the Dragon. Unaona, amevaa nguo yako nini, amewacha mama yake Mama Dorcas ndio ana launch chama na ni mama wa kanisa. Ndiye amevaa chama yake, yeye amevaa kama Shaolin. Hiyo ni Rigathi Gachagua. So mimi nataka kusema kama Gachagua angekuwa mzuri na alikuwa na haja na wasaperi, angeambia watu wa milima mbadala mwingie kwa visiwi tujoin chama ya Uhuru Jubilee, then tutembee pamoja. Juu ako na tamaa aka launch yake, tutaona. Na mimi nataka kusema ya kwamba kama mngekuwa genuine, bado Kalonzo ndio senior most kwa hiyo group yenyu. Amungemletea Matiang'i eti Kalonzo afuate Matiang'i. Eugene naye hakuna kitu. Unaona? Eugene naye hakuna kitu kabisa. Huyo naye anawaambia huyo ni mtu mdaku, fitina, mchoyo. Yeye ndio wakati Uhuru alikuwa anataka kuninia aliniuma. Kama mimi mwenyewe Alikataa Uhuru asinipee kitu alikuwa anataka kunipea. Eugene Wamalwa, mwingine ni Kioni. Eti hao ndio secretary general, ni party leaders wa nini? Hawaaminingi kwa vijana. Eti hao ndio sawa wanataka kusema wanaongoza Gen Z. Hata nyinyi Gen Z ufuate Eugene Wamalwa na Kioni mali wako. Kama mimi mwenyewe Uhuru Kenyatta, former president, alisema nini nichukue kitu kwake, na waliniosha, walipewa wakagawa yeye na Kioni, Eugene na Kioni, hao wenyewe wako na njaa kuliko wa Kenya. Pia hao wanataka kukua vipofu, wakuwe visiwi. My friend, sisi tuna support William Samoei Ruto aende miaka 10 na tunangoja tu Baba Raila Odinga, ile siku itakuwa itatetemesha. Unaona? Na mimi nasema leo eti ulikuwa na launch, mimi nilikuwa nafikiri ni kitu kubwa, kumbe hakuna. Malala nayo ni kijana mdogo ambaye anaongozwa na tumbo na anaongozwa na ujinga. Ye mwenyewe anatusingi Ruto kila siku na nyumba yake Ruto ndiye alimjengea. Ruto ndiye aliweka Malala akakuwa senator. Unaona? Ile kitanda analalia na mrembo wake ni Ruto alimbuyia. Hizo viti anakalia ni Ruto, kama ametoka MCA, jamaa akamfund akakuwa senator. Ukakuja ukakoroga Musalia Mudavadi akafukuza. Ukakuja ukakoroga wakina Wetangula tena ukatoroka ukaenda kwa Ruto, ukatoka kwa Ruto sasa tena umerudi kwa Wamunyoro. Eti sasa wale walio watu wakuwe tu visiwi au wakufuate hapo kwa Wamunyoro. My friend, kama sisi Wakikuyu wamegeuka Ruto, waligeuka Raila, wewe ni nani Malala? Walikataa wakina Martin Shikuku, wakina Eugene Wamalwa, kijana the late. Wewe ni nani? Waluhya si wajinga, Wakisii si wajinga. Kama walikataa Nyachae, Nyachae alikufa akisema wakikuwa ile sauti wanaongea kiatu ndiyo imesema kila kitu. Tunataka kutuambia, mimi nasema watu wetu to support broad based government, to support Raymond Omollo, PS wa Interior, to support Mbadi, Opiyo Wandayi, wakina Tandi kwa serikali ya broad based. Na mimi nataka kuambia President William Ruto usikuwe na wasiwasi. Hii tumemaliza. Hiyo wakati Sudi anacheza flank ya juu, mimi nacheza hapa hapa chini, alafu Raila Odinga namba 10, Ruto namba 9, alafu Junet anapiga hapa 8. Ha la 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 le eh. Oh lo lo re. Eh. Hata sitaki kufikiria, tutawapiga bao mingi. Hii ndio historia tutaweka. Tutapiga nyinyi bao mingi. Tutafunga nyinyi bao mingi. Eh? Hata nyinyi tutaweka nyinyi ndio muhesabu kura. Kama umevaa hizo nguo za tycoon. Unaona? Hii tumemaliza. Ruto alitusupport 2007 Pentagon. Tunaenda kutengeneza hexagon. Mtajua mjui. Mtajua mjui. Eh? Mtajua mjui. Eti hii kikundi tumeona hii. Ah, kuna kitu hapo. Wacha tungoje tuone. Wacha tuone hiyo chama yenu vile mnataka kuenda. Eti nyinyi sasa Wakikuyu sasa ni visiwi. Eh? Yaani mmetoka kuwa vipofu tena mmerudi kwa visiwi. Eh? Yenyewe Wakikuyu mko na shida, Mount Kenya mko na shida na mtazunguka sana. Wacha tuone.